Sidhani kama liko jeshi mahali popote pale linaweza likasimama dhidi ya Ukristo ukiwa na umoja wa kanisa la Kristo pale. Kwa rai yangu kwenu watumishi wa Mungu mkiongozwa na maaskofu wetu, kama ni vyema tukahakikisha kwamba umoja unadumu, unazidi kukua, unazidi kuimarika, na tutanuke, tutoke Arusha twende na mikoa mingine, ili hata hii vita ambayo maaskofu kutoka kuisema hapa, ili uharibifu huu wa ibilisi ambao wanaikumba dunia, ambao wanaisukasuka dunia, inawayawaya. Ninaamini kabisa kwamba kama umoja huu utaendelea kuwepo na ukawa mkubwa kwenye taifa letu zuri alilotupa Mungu la Tanzania, taifa hili zuri ambalo tunakaa hapa kama waumini wa Kikristo, lakini tunakuja tunakaa na shehe wa Kiislamu hapa, tunamkabidhi na Biblia na anapokea anaondoka. Taifa hili zuri, kama umoja huu tukiendelea kuwa nao na tukauimarisha zaidi, nataka niwaambie, wanasema hivi kwamba hatuwezi kupigana na hii mimbi, lazima tukubaliane nalo, lina nguvu nyingi, dunia inaelekea huko. Nataka niwaambie hata Sodoma na Gomora ilipoharibika na kuchafuka sana, ilitokea nyumba moja ya mtu alikuwa anaitwa Lutu, si ndivyo? Na mimi nataka niwaambie kama umoja huu na kanisa hili la Kristo likisimama, hata dunia itakapoingia kwenye machafuko yasiyoeleweka, itasimama nyumba moja inayoitwa Tanzania kabisa. Na mwenyekiti umesema kwamba naomba serikali simuunye maneno. Mkuu wa mkoa amenituma hapa akaniambia nije kumwakilisha. Kwa hiyo naomba na hiki kiti nikalie kisawasawa kama ambavyo kikalia mkuu wa mkoa. Nami sitaki kumung'unya maneno. Nimeona viongozi wengine juzi na inasikitika kidogo, nasikitisha. Kwa sababu Mungu akikupa kinywa na ushawishi ambao ukisema watu wanasikia kwenye mambo ya msingi kama hili, haupaswi kumung'unya maneno. Unapaswa unyooke firm kabisa, useme. Na ndio maana nilifurahi sana rais wetu alipozungumza. Na mimi leo nataka nizungumze hapa niseme ni hivi, mimi binafsi kama Joshua Nassari, mimi kama mkuu wa wilaya, na mimi kama mgeni rasmi leo nikumwakilisha mkuu wa mkoa wa Arusha, lakini mimi kama mwakilishi wa rais kwenye eneo ambalo amenipa kusimamia, nataka niseme bila kumung'unya maneno. Wewe ukasema kwamba ushoga ni dhambi tu kuichukulia kawaida kama ilivyo kusema uongo au kunywa bia moja ya safari, haiwezekani. Kwa sababu unaweza kufanya bia leo, lakini kesho ukatubu na ukaendelea na utabaki na alama ya bia, si ndivyo? Lakini ndugu zangu, hivi kweli kizazi hiki cha watoto wazuri hawa waliokuwa wanaimba kikaharibika, kikachafuka taifa, hata siku wakia kutubu wakamrudia Mungu, lakini hiyo taifa ipo tena jamani? Hicho kizazi kipo tena? Kwa hiyo wewe ukasema tu kwamba kusema uongo ni dhambi, kunywa pombe ni dhambi, kwa hiyo ushoga ni dhambi. Kwangu ushoga sio dhambi, na kwa serikali yetu ushoga sio ushoga ni laana inayopaswa kupigwa na mtu yeyote, au Muislamu au Mkristo au Mhindu au Mzungu au Mwafrika, mtu yeyote wa imani yoyote ile kabisa kabisa. Imetoka wapi hiyo jamani? Imetoka wapi? Chukizo, chukizo. Hivi kama mimi umri wangu huu nimeingia kwenye matatizo kama nikiwa mtoto, leo kumeona mkuu wa wilaya kama mimi anasimama leo hapa. Kwa kanisa la Mungu mnayo kazi ya kufanya. Kwa sababu miongoni mwa mambo ambayo najivunia hata kwenye uongozi wangu na kinanisaidia ni hofu ya Mungu ambayo ilijengwa ndani ya imani. Kwa hiyo ninyi mna kazi kubwa ya kusaidia kuhakikisha kwamba tunaendelea kupandikiza hofu ya Mungu, hofu ya Mungu kwa watoto wetu tangu wakiwa wadogo. Na ndio maana hiki tunaona wanaimba kwaya hapa, mimi nilikuwa nafurahi, nasikia faraja kwa sababu mtoto kama ambaye anaingizwa hofu ya Mungu akilelewa katika maadili yapasayo, kwa vyovyote vile itakuwa ni vigumu kwa yeye kuingia kwenye machafuko haya ya dunia. Umeongea kuhusu haki za binadamu, Askofu. Ni kweli. Ni kweli. Na mimi sipingi haki za binadamu. Lakini naomba niulize, miongoni mwa haki za binadamu ni pamoja na haki ya kuishi, si ndivyo? Ni pamoja na haki ya kupata elimu, si ndivyo? Sasa hebu niambieni, mtoto huyo ambaye leo tunataka tumkubali tuingie kwenye hizo vitu vya ovyo ovyo, au kijana yule wa Tanzania leo hii, tukiamini kwamba hiyo ndio haki pekee ambao wanapaswa kupigania. Tunasikia mashirika yanasema huko, Wakati huu ambapo bado kwenye nchi hii, kwa sababu bado taifa letu ni taifa changa, taifa maskini, lazima tukubali. Na ndio maana kila siku tunataka kwenda kucheza dira ya miaka 25, miaka 25. Niko Dodoma mwanzo wa wiki tukijadili dira ya mwaka 25 50. Sababu tunajua bado taifa letu nao hatua tunataka kupiga. Bado yako maeneo nchi ambapo watoto hawana madarasa ya kutosha, si ndio askofu? Yako maeneo nchi bado watoto wanakaa chini hawana madawati ya kutosha kupata elimu yao. Badala ya kupigania kelele kwamba tupiganie, tupige kelele, tuhangaike hapa na pale, nchi hii itengeneze mazingira mazuri ya mtoto kusoma, kupata elimu, kwa sababu ni haki yake ya msingi. Tunasahau vyote, tunamsahau mtoto aliyekaa chini, tunamsahau anatembea kilomita nyingi kwenda shule, tunasahau ile haki ya afya kwa yule mtu ambaye hana kituo cha afya jirani yake. Hizo haki zote tunasahau, tunapigania haki moja, eti ndoa za jinsia moja. Hiyo ni akili au matope? Yako mambo ya msingi kama taifa ambayo nafikiri ndio mambo ambayo tunapaswa kuangalia hayo. Hayo mengine tuwaambie watu wache kwanza. Tufike pale, tufike hapo dunia kwanza, alafu baada ya hapo ndio leo mnasemaje? Alafu baada ya hapo tunawaambia hapana, kila mtu njia yake, si ndio jamani? Kabisa. Kwa hiyo maaskofu, mimi nimeona nitoe kauli ya serikali na niwaombe ninyi kama walezi wetu, kama viongozi wetu wa dini ambao mna kundi kubwa. Mimi najua nafasi ya viongozi wa dini kwa sababu sisi serikalini unaweza kuongea jambo Jumatatu mpaka Ijumaa au Jumamosi. Ikifika Jumapili akaenda kanisani, askofu akamwambia hivi, vile vyote tuliongea kwa Jumatatu vikafanyaje? Vikapotea. Kwa hiyo tunajua nafasi nguvu mlionayo. Tunaomba mtusaidie ili taifa letu liendelee kuwa kwenye njia ipasayo. Umeimba hapo watu wakasema mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Tunatamani taifa letu liendelee kukubali na kutii ili sisi kama Watanzania tule mema ya taifa letu. Ama sivyo jamani?
Serikali isimumunye maneno kwenye jambo la ushoga, usagaji na uharibifu. Huyu ni adui amevamia nchi, wala kanisa lisione haya kulisema jambo hili mchana na usiku. Vijana wetu wameharibiwa. Mimi ni mwenyekiti kanda hii wa CSSC. Tunafanya mitihani kwa shule zaidi ya 300, lakini vijana wa kiume shule za msingi wanaongoza. Wakifika shule za sekondari, vijana wa kiume mitihani ya form 4, form 2, hata form 6 tunao hapa, wa kike 10, wakati ya 10 wa kike 9, mmoja unampata wa kiume. Vijana wetu wa kiume, wa mama na wanaume mlioko hapa, wamemalizwa akili na fahamu zao na waharibifu walioingia kati yetu. Ushoga ni laana tangu zamani, haijawahi badilishwa. Ni laana katika nchi na kwa wote wanaokumbatia. Vijana wetu wa kiume wako hatarini. Wahuni wanaotoka wawe magharibi wawe mashariki, wanataka wateke rasilimali zetu kwa kuwavunja-vunja jamii ya vijana wa nchi hii wasomi. Wameingia mashuleni, ma NGO yaliyoandikishwa yakafanya jambo hilo yafutwe haraka, maana ni hatarishi. Hatuwezi tukafumbia macho watu wakiuawa. Wako katika miji yetu. Mlisikia hesabu tulizosomewa juzi na waliotafiti. Inahuzunisha, inasikitisha. Na wanaume hawa sijui akili zao zimeenda wapi. Hiki chombo kinaitwa, mgeni rasmi, haki za binadamu. Nimetafakari neno hili tangu zamani, majibu sina bado. Haki za binadamu ni kwa wale tu wanaoleta uhalifu au ni kwa watu wote? Hiki chombo nani alikianzisha? Mawazo yake tunaijua kweli? Kwa nini inakuwa haki za binadamu kwa mtu anayevunja sheria na kunyanyasa mwingine? Na kwa nini haki za binadamu zina nguvu dunia mzima kwa watu wawili na kuangamiza milioni 10? Haki hii ni haki ya namna gani? Kwa nini ni haki kumtetea mtu anayeharibu kabisa, Aliniambia Marekani mmoja, anasema mimi naamini wamezaliwa hivyo hawa mashoga, malesbian. Namuuliza, wewe bwana, akili uliacha Marekani au unayo hapa? Nani anaumba watu? Wakasema Mungu, ni Mungu. Nikasema lazima awe Mungu mwingine. Mungu alianza lini kuumba hii sampuli mpya ya wanadamu? Kama aliumba mwanadamu mume na mke, hii yenu ilianza lini? Hata kama mkakati wao ni kusema wanataka wapunguze uzao wa Afrika, eti wanasema tunazaliana kama panya, lakini tunaishi kwenye nchi zetu na bara letu. Ili waje watawale, na wanatawala kweli. Na si serikali yetu tena isionee aibu jambo hili, na wala viongozi, acha kubabaika. Mtu unaulizwa ushoga dhambi, usiseme zote dhambi. Usijumulishe. Hii inaitwa laana. Sodoma ilichomwa, sisi tutakwenda wapi? Mungu wa mbinguni aiokoe Arusha, aokoe Tanzania. Vijana mliojiingiza huko, Mungu awasaidie. Yale makampuni yana fedha ya ovyo wanazigawa kwa gharama ya kuwaua na kuwavunjavunja, na vijana hawataki kazi, ni wavivu, na kwa sababu ya uvivu wanataka vya bure. Pesa ya bure yenyewe watoto wa kiume inaangamiza utu wenu, na wa kike hali kadhalika. Someni, fanyeni kazi, jibidiesheni. Makanisa, wachungaji, ujumbe wetu wa Pasaka na mapadri uwe ni kukataa jambo hili baya. Jamani, hali ya nchi itakuwaje? Shukuru kwa ajili ya bunge letu. Nimesikia leo asubuhi wakati wanatoa rekodi zile, wanakataa na wao. Bunge likikataa ndio wawakilishi wetu. Rais akikataa, majeshi yetu yakikataa, unaonaje uwe na nchi ina wanajeshi mashoga? Itakuwa nchi ya aina gani hii? Bana, wale usijali anaitwa mchungaji, anaitwa askofu, ili mradi ni shoga, huyo ni balaa ya dunia. Akili hana wala roho hana, ni mharibifu. Mungu wa mbinguni aokoe nchi hii. Ushoga ni mbaya kuliko korona. Hakuna cha barakoa kwenye ushoga. Ndugu zangu, nilisimuliwa zamani kwamba watu walikimbiza fisi, maana anaharibu mbuzi za watu. Lakini mama mmoja, bibi anafagia hapo nje, yule fisi akakimbia akasema, bibi, naomba niokoe, naomba niokoe, koko niokoe. Koko akamhurumia akasema, nini? Akasema, wananiua watu wabaya. Alafu bibi akasema, ingia, ingia ndani, ingia mpaka uvunguni. Kweli vijana walikuja wakasema, bibi, yuko wapi yule fisi? Akasema, sijamuona. Mbona nyayo zimeishia hapa? Akasema, sijamuona, amepita huko. Kwani alimfungia ndani. Mgeni rasmi, fisi tumemkaribisha, maana ananuka mzuri. Ila sasa usiku wale wauaji wamepita, bibi yuko na mgeni amemweka chini ya kitanda. Sasa usiku anasema, koko, koko, njaa inaniua. Akasema ngoja nikuletee. Akaleta kuku akampa, akamla. Saa 6 usiku ameanza, koko, koko, njaa inaniua. Akasema nina kambuzi kamoja na wewe hutosheki. Akamwambia njaa inaniua, akamuleta mbuzi wake akamla. Saa 8, koko, njaa inaniua. Akasema sasa mimi nikupe nini? Kunywa uji basi. Akasema sinywagi uji, nakula nyama. Akasema sasa nikupe nini jamani, ni jogoo ndio ananiamshaga hapa. Akamleta akampa. Saa 11 Mgeni ameamka tena, gogo, njaa inaniua. Kwa hiyo yule bibi aliliwa kitoweo, ni mgeni. Huyu adui ni fisi mbaya sana kwenye jamii. Wala usimpe mahifadhi nyumbani kwako, asilale kivunguni, asionekane.